Uliniachia watoto nyumbani ukaniacha mazima, ile mishumaa karabai pia ukaizima. Ulidanganyika kwa vipesa vya bima, lile babuze halifai kavua yangu heshima. Mi nikitoka tu nyumbani wenzangu wanabinjuka, yani mambo hadharani aibu wakaitupa. Mi mkanifanya punguani, ona sana juta juta. Haki ya Mungu mikanari, ghafla nikawa kuruta. Mulinipotezea sifa, kaniona mimi zumbukuku. Oh, zumbukuku, oh. Ikawa pata shika, kuwaona tena sisubutu. Mimi sisubutu, aye, ah, oh.
Yeah, hii ngoma inaitwa Nitasahau, ipo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo ukiingia hapo ukiandika tu Nitasahau unakutana na hichi kibao. Yeah, bwana, kwanza mimi kwa majina naitwa Abdulatif Kunanga. Lakini jina la kisanii naitwa ELLTONE. Niko under management ya Liniz. Lakini vile vile leo nimekuja, this is my first time mimi kuongea na waandishi wa habari. Ni kitu kikubwa sana katika maisha yangu, hasa katika career yangu ya muziki, kitu kikubwa sana. Kikubwa ambacho leo tutazungumza na au nitawapa taarifa ni kwamba leo ndo nitaachia albamu yangu. Albamu yangu ina nyimbo 15. Katika nyimbo 15 kuna vionjo vingi sana, kuna mapiano, kuna baibuda, kuna mchiriku, kuna mdumange na nyimbo nyingi, kuna R&B humo ndani, nyimbo nyingi tofauti tofauti zipo katika albamu yangu. Vile vile albamu yangu itafanyika pale Velvet Sinza Africa sana. Alafu ni free tu. Kama utahitaji ticket na nini utawasiliana na uongozi wangu hapo, utapata ticket, utakuja kuenjoy muziki mzuri. Vile vile nitoe shukrani nyingi sana kwa online TV na nyinyi waandishi wa habari kwa kututhamini kwa kuja, kwa sababu sio kitu kidogo. Kwa hiyo nitoe shukrani kubwa sana kwenu na tunaomba sana support yenu, maana unajua wasanii watu wasanii sisi tunategemeana, tunawategemea sana waandishi wa habari kwa ajili ya kufikisha kazi zetu kufika kwa wananchi. Kwa hiyo niseme tu niwashukuru sana kwa kuja leo, lakini we need your support. Tunahitaji sana support zenu jamani, maana nyinyi kidogo mnaweza mkafanya sisi tufike mbali wasanii wote. So sijizungumzii kwangu tu, kwa sababu msanii siko peke yangu Tanzania nzima. Kwa hiyo hivyo. Vile vile nimekuja na producer wangu Bitkiller. Bitkiller amechangia 80% katika albamu yangu. Katengeneza nyimbo nyingi sana, nyimbo hit sana. Nyinyi wenyewe mkija mtajionea vitu vingi sana.
Sawa, labda tupe kionjo kwa baadhi ya nyimbo.
Before kionjo, before kionjo. We ndo ni msanii ambaye unakuja for the first time na ndo umetuita sisi kwa ajili ya kuongea na Watanzania.
Yeah. Exactly.
So wapo Watanzania ambao watajiuliza kwa nini umeamua kuanza muziki na album, sababu album ina combine ngoma 15 unazipeleka zote bar, na ni kwa mara ya kwanza watu wanakusikia. Tumeona wasanii wakubwa wakiachia ma EPs na albums zikiwasumbua kwenye ma promotion na manini.
Yeah.
Wewe ndo unakuja kwenye industry na umekuja na ngoma 15.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuchagua the hard way?
Kwanza tumejipanga vizuri sana katika promotion na katika kila kitu. Ndio maana unajua swala la album tulikaa kama management tukaona hii tutoe album. Kwa nini? Kwa sababu mimi nina ngoma kali nyingi sana. Yaani ngoma zangu mimi ukizisikiza zote ni tamu. Sasa bosi akaniambia, bwana Tony, kwa sababu una ngoma nyingi sana kali, kwa nini tusitoe album wa Tanzania wakaenjoy? Kaambia hilo wazo limekaa vizuri, unasemaje? Akasema fresh, tufanye tu. Kwa hiyo mimi nina ngoma nyingi kali ambazo inshallah mkizisikiliza nyewe mta appreciate. Kwa hiyo mimi nataka Watanzania wa enjoy tu, sio Watanzania tu, watu wote dunia nzima wa enjoy, kwa sababu muziki wangu mimi silengi tu Bongo, mimi nalenga all over the world. Kwa hiyo mimi nataka watu wapate enjoyment, watu wa enjoy muziki. Yeah. Ni hivyo.
Na nyimbo baada ya hapo tunazikuta kwenye platform gani?
Uzuri nyimbo zinapatikana katika digital platform zote. Zote yani, ukishazam, ukienda YouTube, ukienda Boomplay, ukienda Audiomack, ukienda yani kwenye all digital platform nyimbo zinapatikana. Ukiandika tu ELLTONE pale itakuja albamu yangu yote.
Wewe mwenyewe utachagua nyimbo gani ya kusikiliza na kuenjoy. Naamini kabisa ukisikia nyimbo ya kwanza utapata moyo wa kusikiliza nyimbo zote. Ya, kwa hiyo nyimbo zinapatikana katika digital platform zote.
Na ni ngoma zote umefanya peke yako ama zipo ambazo umeshirikiana na watu?
Ya, ngoma zote nimefanya mwenyewe.
Ilikuwa ngumu kupata collab management, ilisema management ikasema onyesha uwezo wako kwenye collab.
Ya, management ilisema bwana wewe Tony, ELLTONE bana, inabidi sasa hapa kinachotokea inabidi kwanza albamu hii ya kwanza ufanye mwenyewe. Alafu albamu itakayokuja tunaweza tukaita sawa tuingie tukashirikiana kuhakikisha tunatengeneza kitu kizuri na bora. Kwa hiyo mimi katika albamu yangu nyimbo zangu nimeimba peke yangu mwenyewe, nimeimba nyimbo zangu. Yeah.
Labda tukusikie.
Ah, mnaweza mkanisikia fresh.
Uliniachia watoto nyumbani ukaniacha mazima, ile mishumaa karabai pia ukaizima. Ulidanganyika kwa vipesa vya bima, lile babuze halifai kavua yangu heshima. Mi nikitoka tu nyumbani wenzangu wanabinjuka, yani mambo hadharani aibu wakaitupa. Mi mkanifanya punguani, ona sana juta juta. Haki ya Mungu mikanari, ghafla nikawa kuruta. Mulinipotezea sifa, kaniona mimi zumbukuku. Oh, zumbukuku, oh. Ikawa pata shika, kuwaona tena sisubutu. Mimi sisubutu, aye ha, oh.
Yeah, hii ngoma inaitwa Nitasahau, ipo kwenye albamu yangu. Kwa hiyo ukiingia hapo ukiandika tu Nitasahau unakutana na hichi kibao. Yeah.
Hebu tupe nyingine.
Aya. Kuna nyimbo nyingine pia inaitwa Kosa, naweza nikaimbia mkaisikia.
Eti nilikuthamini, ukarigaragaza penzi langu. Tulikula yamini, leo hii imekula kwangu. Nikupenda lakini tasijui kosa langu. Kroni nikakupa kwini, kaivua eti niende zangu. Kama pesa nilikupa kwa sana, club zote bia mpaka savana. Sitakuwa sitofundi ulilia mama, kanikimbia.
Inatosha. Tusiwape uliza.
Nina swali hapo la nyongeza kidogo. Ni wasanii gani ambao ulikuwa ukiwatizama sana wakati unaandaa album kama macho yako, yani kama mwanga wako?
Wasanii wengi ambao nilikuwa nawatazama kwenye albamu watatu wa Kitanzania au wa kidunia nzima.
Watatu tu. Tanzania ya kibongo bongo hapo.
Mimi uzuri wasanii wa Kitanzania wote mimi nawasikiliza ndugu zangu. Ila mimi msanii ambaye namfuatilia sana na muangalia sana ni Chris Brown. Lakini wasanii wa Kitanzania na tunafuatiliana, wanajua wenyewe.
Nani sasa ambaye anakukosha sana?
Ananikosha sana.
Watatu tu mimi naomba ya.
Wote wananikosha. Unapenda unachokifanya. Mtu akifanya best naona kabisa huyu jamaa mbona kafanya best. Basi na mimi naongeza kitu kikubwa zaidi yake. So unajua tena muziki ni competition ni kubwa, kwa hiyo lazima ufanye kitu ambacho kitakuwa bora zaidi ya wengine. Mimi naangalia wasanii wengi, hata msanii mdogo, hata mchanga, wengine hawamjui, lakini mimi namtazama na huyu dogo naona.
Lakini wako wanafanya vizuri, kuna Diamond, kuna Harmonize na Alikiba. Hauwezi kuwatoa na wengine wengine wanaofuata. Labda kwenye top 5, nafikiri kuna kitu gani kipya utakuja nacho ili kuwa tofauti na wasanii hao ambao wanafanya vizuri sasa?
Vitu vingi sana. Nitakuja na vitu vingi sana. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu naweza nikaongea nikaona kadogo mbona kama nani. Vitu vingi sana vinakuja. Mziki mzuri, uzuri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nafanya miziki yote yote. Yaani mimi napiga mdumange, napiga mchiriku, napiga baibuda, napiga singeli, napiga miziki yote. Yaani mimi sina mziki mmoja kwamba huu ndo mziki wangu tu, a a. Mimi napiga miziki yote. Ukitaka R&B nakupigia, ukitaka yoyote napiga mpaka vanga. Ya.
Wakati tunaimba hapo kuna mtu hapa akasema mbona kama Nedy Music fulani anamsikia hapo. Nahisi zikiachiwa sasa hizi ngoma huko haiwezi kuletea noma kidogo kufananishwa na Nedy.
Ah, hapana. Hapana, mimi na mziki wangu tofauti kabisa. Yaani tofauti kabisa, mziki wangu mimi tofauti kabisa. Wataenjoy sana Watanzania, yaani Watanzania nawahakikishia enjoyment. Wataenjoy sana Watanzania na watu wote ambao wako duniani wataenjoy sana. Yaani ukisikiza albamu yangu utaenjoy sana. Yeah.
Pengine kwenye albamu yako, maana umegusa sana duniani, kwenye maneno yako 10 duniani na zenyewe. Kuna lugha tofauti labda umetumia pia?
Kwenye albamu yangu kuna wimbo unaitwa Slow Down. Kidogo una maneno ya Kiingereza kadhaa. Na hapo sasa hivi Tanzania unajua Kiswahili kimeenda sana duniani, ni lugha kubwa. Kwa hiyo watu wengi wanaelewa Kiswahili. Ukiimba Kiswahili watu wengi wanakuwa wanaelewa. Ndio maana nazungumzia sana swala la kidunia dunia. Kwa hiyo kuna baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye album kuna maneno ya Kiingereza tumetumia tumia ili mtu mwingine hata kama mzungu akisikia sema yes, jamaa akafanya wewe. Yeah.
Haya, so leo siku una tukio lako, sio eh?
Yeah.
Watu wanatakiwa kuja hapo kwa ajili ya kusikiliza album, lakini kutakuwa kuna performance, sio?
Yeah, exactly. Exactly, yeah.
Haya, hizi kamera zinawakilisha Watanzania mamilioni ambao kati yao pengine watu watatamani kuja kukuona leo nini unafanya.
Exactly. Kabisa. Kabisa.
So nini watu wategemee kukuona leo pengine ambao watakuja kutokea kwenye tukio lako? Ndo kwa mara ya kwanza watakuja kuzisikia ngoma. Tutakuja kusikiliza tu ngoma za mapenzi afu tukalale ama ni nini? What else umetuandalia ambacho kitatushawishi?
Okay, surprise zipo kibao za kutosha. Ziko nyingi sana. Yaani ziko nyingi mno, watu watacheka mule ndani, wengine watasmile, wengine watalia kwa sababu ya maumivu ya mapenzi. Kwa sababu watu wengi wameumizwa na mapenzi, si ndio? Kwa hiyo nyimbo zangu mimi zinaelezea sana uhalisia wa maisha ya Mtanzania au uhalisia wa maisha ya binadamu. Mwingine anaweza kaimba nyimbo labda kosa nilijue kosa. Mwingine kashakutana changamoto hiyo, anaweza akasema, "Ah, huyu kijana huyu," akatoa mpaka machozi. Kwa hiyo surprise ziko kibao. Watu wafike tu wataenjoy. Yeah.
Performance?
Performance kama kawaida. Yaani watu wafike tu waenjoy, wataenjoy sana. Mimi nawahakikishia Watanzania enjoyment.
Labda